Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very serious and honest businessmen. Lakini wanasiasa wanataka shida ya mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake waingize kwa issue ya community. I don't think even the Americans have any problem with the community of the Somali people. But if you are one or two people wako na shida, don't drag the community into a personal problem ya mfanyibiashara. Mimi my interest ni wakulima ya Mwea, wale ambayo wamehangaishwa na huyo mfanyibiashara. Interest yangu ni wakulima wa sukari, wale wa Western, ambaye analeta sukari duty free, alafu tunapata shida. Nilimwambia mkiitiwa pesa ya Kasongo mkule, mimi nataka kupindua sasa. Nataka nipindue. Unajua why? Nilikuwa nafikiria hiyo pesa ni yake. Nimekuja kugundua si yake, ni ile wagonjwa wa Kenyatta National Hospital wamelipa kuliko wanunuliwe dawa na chakula wanakufa, mnaletewa, mnaenda kupiga laini. Nataka tupindue this year. Mambo ya pombe, JB Muturi ya Attorney General amesema. Hii maneno ya pombe nilikuwa nimemaliza. Kweli ama uongo? Mimi nilikaa na William Ruto nikamwambia, mimi kwa sababu hii watu wetu wa mlima walikuchagua, naona wamelemewa na pombe, nikubalie nipigane na hii pombe. Akasema endelea. Nikaweka mikakati. Nataka ni shukuru County Assembly ya Nyandarua. They were the first to harmonize the laws. Tukafunga factory zote zilikuwa zinaleta poison. Tukaregulate drinking hours. We dealt with illicit alcohol at source. Hakuna haja ya kwenda kungojea pombe kwa barabara. Unaenda factory pahali inatengenezewa, unafunga. When William Ruto aliona tumefaulu, watoto wameanza kuzaliwa, vijana wamerudi kwa boma, ngianjia gucemania na atimia mena kibura na ukamenya nĩ kwega katiguo ũgĩthiĩ gũkaigua ng'e ng'e maũndũ maitũ magĩka atĩa mũndũ ũyũ nĩ atũthũire mũno agĩta soprano kamũndũ kau nĩ kamũndũ koru agĩkera njohi ĩyo ĩthiĩ na mbere makinyitana PS wĩtagwo Omolo wakarudisha pombe na mimi tulikosana na yeye kabisa. Nilimsomea pale kanisani pale Ndaragwa, nikamwambia, wewe William Ruto, hapana rudisha pombe hapa. He is now pretending to fight what I had done and he sabotaged it. And he doesn't mean it, by the way. Nĩ maitho aratuhinga kũrĩ kaũndũ arabanga na ndiũĩ nĩ karĩkũ nĩ ngũtuĩria nĩ ngũmwĩra. There is something he is up to because he doesn't mean it. I had succeeded in dealing with illicit alcohol and drug abuse. Huyu Pastor Dorcas alikuwa ameanza rehabilitation ya wale addicted, akaenda akatoa pesa kwa ofisi yake, ndio hiyo program ikwame. Sasa anajifanya ati leo alikuwa mkutano, ati ameita polisi nini, ati wapange. Anapanga nini na hii maneno yote nilikuwa nimepanga? Akasabotage. He doesn't mean it. Tena kwa cabinet yake iko ministers wawili wanauza madawa ya kulevya, Wakenya wanawajua. Sasa utamaliza madawa ya kulevya namna gani? Na katika baraza la mawaziri, mawaziri wawili ni watu ya madawa ya kulevya. Hata nimeona mmoja anauzaga madawa akilalamika ati nisiseme Amerika ikujie ile watu wako na shida hapa, kwa sababu anajua Amerika ile watu wanakujia ni hiyo watu ya madawa, na yeye anajua ni possible what? Yeah, customer ya Trump. Na hii Trump si mtu mbaya, mundu ucio ti mundu muru kono atugirire andu acio mendagia ndawa cierĩ atume gatege niguo uria arekire kuria moyo matwarwo kuria magathitwo tondu guku matingithitwo. Mimi niseme, anasema ati tutaenda Singapore.
Please don't answer this Singapore. Waigua Kasongo ũguo ũhoro wa Singapore ukagwa na mĩtheko. O ũguo tu. Tondũ ti maheni. Kati maheni. Eh? Acha tufanye practice. Nĩguo. Nĩ mũkũgwa na mĩtheko. Watu wa Kipipiri, mnajua mimi William Ruto niliahidi nyinyi mambo mingi sana hapa Kipipiri na Nyandarua. Nikaambia nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko, lakini bado. Nikasema nitajenga barabara, bado. Nikasema mambo ya viazi nitatengeneza, bado. Lakini nimeketi chini, nimepanga vizuri sana. Hiyo maneno yote nilitaka kufanya, niko na mpango mpya ya kubadilisha Nyandarua na Kipipiri ikuwe Singapore. Wakirumba ukotoria gutheka we ni guthekaga. Kuja hapa Wakirumba. We ni wewe gutheka ukaonia andu aya gutheka matiratheka wega. Leta microphone hapa upatie Wakirumba. Uyu ithe ndwaĩ gutheka. Rekai tuthekerere mundu uyu. Katiguo. Watu ya Kipipiri. Watu ya Kipipiri mnajua. Mimi napenda nyinyi watu ya Nyandarua, watu ya mlima, mlinichagua, nasema asante. Naomba hata kama mnaona nimechelewa kidogo, tafadhali watu ya Kipipiri, mniongeze miaka 5 nibadilishe Kipipiri ikuwe Singapore. Naona nyinyi maaskofu wa Full Gospel, nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore. Hiyo ndio dawa ya mũndũ ũrĩkũ? Tusibishane na hii mtu kwa sababu ni uo katiguo. Finally niseme